Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja Idrissa Kitwana Mustafa amewapongeza vijana wa Ankal kwa juhudi zao katika kuyatangaza maendeleo ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ameyasema hayo katika maadhimisho ya siku ya Supu Day iliyoandaliwa na vijana hao kwa lengo la kuhamasisha wananchi kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi ambaye pia ni mgeni rasmi katika shughuli hiyo, Idrissa Kitwana Mustafa, amewapongeza vijana wa Ankal na kuwataka kuendelea kufanya ziara katika mikoa mbalimbali Unguja na Pemba kwa lengo la kuhamasisha wananchi kwa kujiandikisha na kupiga kura viongozi wao wa chama cha CCM.
Nawapongeza sana vijana wetu, na mimi nikiwa kamisa wa mkoa huu, na bahati nzuri ndio mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wenzangu, makamisa wenzangu, na wananiheshimu kwa hilo. Basi natamka wazi kwamba ruksa, nendeni Unguja na Pemba kawasemee viongozi wetu vizuri, kuanzia kaskazini Ukunjwi mpaka mkoani Makombeni Jondeni, malizeni shughuli hiyo. Hamkutosheka, nendeni Kangani Kuukuu, malizeni pwani. Lakini mkija Unguja, anzeni Makunduchi, Kizimkazi, Paje mpaka Nungwi na Matemwe, kamalizeni shughuli. Baraka hiyo tumekupeni, tushati ya buhuri, hamtakutana na nyoka na kuku mwenye vichwa vya nyoka, mtakwenda salama na wazee wenu tupo, mkaifanye kazi ya Chama cha Mapinduzi, kafanyeni kazi ya viongozi wenu hawa kwenda kuwatangaza na kuwasemea walioyafanya na kuambia wenzenu walioyafanya kwenye maeneo haya.
Kwa upande wao, viongozi waliohudhuria katika maadhimisho hayo wamewataka vijana hao kuongeza juhudi na wao watashirikiana katika kuhakikisha Mama Samia na Dr. Mwinyi wanashika tena dola kwa miaka 5 ijayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kila sababu kuwarejesha viongozi wetu hawa. Mimi ni mwakilishi wa jimbo hili, nikisema nimesema kwa niaba ya wananchi wa jimbo hili. Ndani ya jimbo letu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, moja ya jambo kubwa ambalo aliwafanyia watu wa Jang'ombe, Mheshimiwa, ni kuniamini mimi, kunipa nafasi ya kuweza kumsaidia katika Wizara ya Elimu.
Nikushukuruni vijana wa Ankal au wenyewe vijana wa Mkasi pamoja na makundi yote. Vijana wa Mkasi, Mheshimiwa mgeni rasmi, saa nyingine wanachukua nafasi zetu, zile nafasi ambazo za kufanya sisi tufanye hamasa, wao wanatusaidia, na ndio maana nachukua nafasi kubwa katika wilaya yangu kuwashukuru sana sana sana.
Naye mwenyekiti wa vijana wa Ankal Hassan Jabir amesema kuwa lengo la madhumuni ya kuandaa sherehe hiyo ni kuhamasisha wananchi wote wa Unguja na Pemba kujiandikisha katika daftari la kupiga kura na kuchagua viongozi walio bora ili kuleta maendeleo katika nchi yao. Siku ya Supu Day imeandaliwa na vijana wa Ankal wakishirikiana na vijana Mama Samia Generation, lengo ikiwa ni kusapoti viongozi wao kwa mazuri wanayofanya.
Kwa majina naitwa Hassan Jabir Hamdu, umaarufu Dijong, No Skills No Talent, Alkasus Mamba. Tumeondoka katika movement ya Mkasi Utaongea na sasa tuko katika vijana wa Ankal, na leo hii tumeweza kuzindua vijana wa Ankal katika tukio la Supu Day, supu ambayo yenye maudhui ya kuweza kuhamasisha vijana wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Lakini itoshe kusema Mkasi Utaongea iko pale pale, ile tuliweka baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais alipokwenda kufungua soko pale Mwanakwerekwe, na akasema kwamba yeye hatakuwa na maneno mengi, bali Mkasi atauacha uongee. Hivyo vijana tukaamua kwa pamoja basi kuondoka na kauli hiyo, kwa sababu lolote analolifanya rais kwetu sisi vijana ni maelekezo. Lakini tumeguswa na ile moto ambayo anayefanya Dr. Hussein Ali Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuweza kutuletea maendeleo katika nchi yetu.
Vijana wa Ankal, vijana makini sana, na hiyo ndiyo platform ambayo tutakayokwenda nayo kuanzia hivi sasa mpaka Oktoba uchaguzi mkuu. Hivyo basi vijana wote shime kuweza kujitokeza na kuweza kuunga mkono movement hii ya vijana wa Ankal kwa ajili basi ya kuweza kuwasapoti viongozi wetu kwa mema yote ambayo wanayotutendea. Lengo kuu hasa la shughuli yetu hii ya leo Supu Day ni kuweza kuwakusanya vijana pamoja kwanza, lakini chengine ni kuweza kuhamasisha vijana katika wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini, kuweza kujitokeza kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, kwa sababu kijana usipoweza kujitokeza utaweza kupoteza fursa yako ya msingi kuja kuchagua viongozi ambao waliokuwa bora kabisa. Hivyo basi vijana wa Ankal wako mbele kabisa katika siku yetu hii ya leo kuweza kuhamasisha vijana wote kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Vijana wa Ankal, kizazi makini. Tumeanza mkoa wa Mjini kwa sababu ndiyo mkoa mama kwa hapa Zanzibar, na isitoshe maana yake movement hii ni ya Zanzibar nzima. Hivyo basi tukimaliza mkoa wa Mjini tutaenda kusini. Kesho tuna tukio la mechi ambayo itakuwa kubwa sana. Tutahamasisha vijana wote kwenda kushiriki, kuhamasisha vijana kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura katika mkoa wa Kusini. Hivyo basi kaa tayari, tukutane kesho. Tutaondokea hapa Matarumbeta na kuelekea huko kusini kwa ajili ya kuweza kuhamasisha vijana kujitokeza kwenye daftari la mpiga kura. Supu Day, aliyetoa shauri la hii Supu Day ni vijana wenyewe, vijana wa Ankal. Vijana makini kabisa, wameweza kuwaza jambo ambalo lilokuwa bora, na leo hii viongozi wetu wakubwa wa nchi wameweza kuhudhuria hapa na imekuwa surprise. Hakuna aliyeweza kuamini nini ambacho kitatokea leo, lakini nyie wenyewe mmejionea ambacho kile kilichotokea. Vijana wa Ankal, vijana makini sana. Tukutane Oktoba 2025. Vijana wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Usipoteze haki yako ya msingi kijana. Tushikamane kwa pamoja kuweza kujiandikisha. Imekuwa supu kutokana na matukio mengi ambayo yanayofanyika, lakini imekuwa supu zaidi kwa sababu tayari mkasi wametoka kufanya kazi kubwa sana ya kuweza kwenda kufungua miradi. Hivyo basi tumeona turejeshe basi afya zao vizuri. Kwa hiyo ndio maana tukaweka Supu Day. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kutupatia ng'ombe kwa ajili ya kuchinja katika supu yetu, katika siku yetu hii ya leo. Vijana.
Siku hiyo pia imehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, mkuu wa wilaya pamoja na naibu waziri wa elimu ambaye ni mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe, na kuwepo kwa michezo mbalimbali. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.